Mna madini ya bauxite Magamba. Iko hofu imetengenezwa. Inawezekana ni hofu ambayo imetengenezwa kwa sababu fulani. Mmeambiwa madhara mengi, kubabuka ngozi. Mmeambiwa madhara ambayo yanatisha, na ninyi mna watoto wamesoma hapa. Waambieni waende wakagugo, waangalie kwenye mitandao. Kama mgugo yao ina Kiswahili, aandike madhara ya madini ya bauxite itakuletea, na uangalie kazi za madini ya bauxite ni zipi, itakuletea. Soma uje uzungumze na watu ukiwaambia ukweli. Hakuna dhambi mbaya duniani kama kusimama mbele ya watu ukahubiri uongo kwa kitu ambacho ndani ya moyo wako ukiamini. Unawaambia watu tunaenda mbinguni wakati wewe una uhakika mbinguni huendi. Hiyo dhambi ni kubwa. Sasa madhara ya bauxite yanayozungumzwa, na mimi ndio kazi yangu kuwapeni elimu wananchi juu ya madhara ya bauxite. Kama madhara yapo sio ya kiwango hicho, lakini kiwango hicho ambacho kinazungumzwa ni kiwango ambacho lazima tulete wataalamu. Jamani, hii hatupigi ramli, ni mambo ya kitaalamu. Waje watu wachukue udongo wapeleke maabara, wapite maeneo yote waangalie vyanzo vya maji. Wakishakumaliza kuviangalia vyanzo vya maji, wapime madhara ya bauxite hii na madhara ya mazingira yaliyopo. Wakishakumaliza watengeneze ripoti. Wakisha kutengeneza ripoti waipitishe serikalini, kuanzia mkoani kuja wilayani na baadaye halmashauri. Mkurugenzi mtendaji na mwenyekiti mtendaji wa halmashauri na diwani wenu waje kwenye mkutano kama huu, na wataalamu hao waliofanya utafiti wa kisayansi kujua madhara ya kiafya watasimama hapa kwa heshima na unyenyekevu kwa watu wenye mali yao ambao Mungu aliwaumba akawawekea bauxite. Wengine waliumbwa wakawekewa dhahabu, wengine waliumbwa wakawekewa wanyama na mbuga za wanyama, wengine waliumbwa wakawekewa maziwa. Acha waishi kwa neema ya kila ambacho Mungu amewapa. Watu wa Magamba waliumbwa, Mungu akawapa bauxite. Lazima wajue ina manufaa au haina manufaa. Huo wajibu ni wa serikali. Sasa wajibu wenu ninyi wananchi sio kuwazuia watu wanaokuja kutoa elimu. Wajibu wenu ni kuwasikiliza. Unapima kama ambavyo ulipima wewe baba, ulipima ukamchagua Hadija awe mkeo, kadhalika na kwenye jambo hili unapima vile vile. Kwani wakina mama mko hapa, mniambie ukweli. Kuna mama mmoja ambaye aliwahi kufuatwa na mume wake siku moja kwamba nataka nikuoa, akakubali siku hiyo hiyo. Mimi mke wangu ilichukua miaka 3. Mara ya kwanza nilivyokwenda akaniambia wewe usinisumbue mimi, akaondoka, nikavumilia. Mara ya pili baadaye akaniambia ila na wewe ni handsome. Leo tunaishi naye, tuna watoto watatu. Tunaelimishana polepole haya mambo. Magamba oe. Kwa hiyo walikuja watu kutafiti hapa. Mwenyekiti yuko hapa. Walivyokuja watu kutafiti, kazi yao ilikuwa haijafika mwisho. Na hiki ndicho nataka niwaombe kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa Magamba, muwaruhusu wataalamu wafanye utafiti. Utafiti sio kuchimba. Waje wachukue sampuli. Wakimaliza kuchukua sampuli wapeleke maabara. Wakimaliza kupeleka maabara wawaletee matokeo ya utafiti. Watawaonyesha mambo yafuatayo. Wataonyesha faida, wataonyesha hasara. Lakini msiwazuie watu kuja kufanya utafiti. Mkifanya hivyo mtakuwa ninyi wenyewe mnavunja sheria. Na mimi nisingependa kuona watu wanavunja sheria mkiwa watu waungwana mliosimama hapa. Kwanza mmetusimamia, mmetusubiri toka asubuhi mpaka sasa hivi. Mimi ninaona ni watu waungwana, wala sio ni ukorofi hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hawa ni watu wema. Kilichokuwa kinatakiwa ni kupewa taarifa halisi. Nimewapia kwa majina yote msafara wangu pamoja na mkuu wa mkoa na watu niliokuja nao, aidha kutoka Dodoma au kutoka mkoani. Hatujaja hapa kusema kesho panaanza kuchimbwa madini. Ninyi lazima mshirikishwe, na ili tuwashirikishe lazima tuwe na taarifa za kitaalamu, na hiyo kazi lazima ifanyike.